Okay, hii The Green Voice TV tena ikuletea habari hii ya moto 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 kabisa. Usikose kusubscribe channel hii ili uweze kupokea taarifa zingine zaidi na zaidi. Tunaendelea kuperuse na kuendelea kudanavua habari zinazotujia hivi karibuni ni za kushangaza hapa nchini, hapa barani Afrika, ambapo inasemekana kwamba na imethibitishwa kwamba Zimbabwe wameweza kuongoza uvumbuzi wa kwanza wa aina yake. Hii anaizungumza Dr. Mnangagwa. Rais Mnangagwa amesema kuwa Wazimbabwe wana uwezo wa kuzindua uvumbuzi wa kipekee na wa kubadilisha mambo yanayopinga njia za jadi za ulimwengu. Rais alitoa kauli hiyo jana alipokutana na mvumbuzi na mwanateknolojia wa Zimbabwe, Bwana MAXWELL CHIKUMBUTSO, aliyetembelea Ikulu jijini Harare kumwonyesha uvumbuzi wake wa hivi punde wa magari na baiskeli za kwanza duniani zinazodhibiti nishati kwa kutumia mawimbi ya redio. Rais Mnangagwa alisema uvumbuzi kama huu ni thibitisho kwamba Wazimbabwe wana ujuzi na kuleta mabunifu ya kipekee yasiyofuata mantiki ya kawaida. Gari hili ndilo la pekee la aina yake ulimwenguni, hakuna lingine, ni la kwanza duniani na liko hapa Zimbabwe pekee. Bwana Chikumbutso alisema hivyo. Chikumbutso ana kipawa cha hali ya juu ambacho huwezi kuamini. Nilipomsikia mara ya kwanza nikadhani hana akili timamu, lakini sasa nimegundua kuwa ana uwezo wa kufikiria mambo ya kipekee, alisema rais akipata mshangao. Rais Mnangagwa alibainisha kuwa yeye mwenyewe amekuwa wa kwanza akiunga mkono juhudi za Bwana Chikumbutso. Awali wa Marekani walimpa mvumbuzi huyo wa umri wa miaka 44 ambaye hakumaliza sekondari mamilioni ya Marekani ili abaki nchini humo, lakini alikataa ofa hiyo. Walimlipa dola milioni 3 ili abaki huko, lakini nikamwambia aache hizo milioni. Ndiyo hakusoma sana, lakini ana ujuzi zaidi ya waandishi wengi hata kwa kidato cha pili. Tangu aanze kufanya mambo haya nimekuwa nikimsaidia, alisema Rais wa Zimbabwe Mnangagwa. Rais alimtukuza Bwana Chikumbutso kwa uvumbuzi wake, ikiwemo ndege ndogo isiyo na rubani, yaani droni, inayodhibiti nishati bila waya na televisheni isiyohitaji waya au chombo kushikilia. Alileta hiyo televisheni nyumbani kwangu, haina waya wala programu maalum. Unaweza kutazama runinga hiyo popote, hata kwenye barabara. Amefanya hivyo kwenye nyumba yangu, hata mpakani mkaiona. Miaka miwili iliyopita alisema atatengeneza droni na akaifanya, alisema rais. Bwana Chikumbutso alieleza jinsi gari lake lilivyotengenezwa. Mawimbi ya redio yanapimwa kwa nanovolti yakiwa na nguvu chini ya volti 1, lakini tumebuni vifaa maalum vya kuvutia nishati kwa kutumia teknolojia ya microsonic ambayo ni 70% ya sehemu zake zimetengenezwa na mwenyewe huyu mvumbuzi wa Zimbabwe. Hii imetia hamasa. Sasa hiyo ni habari ilikuwa inasomwa hapa na mtangazaji wa The Green Voice TV Paul Mgaya. Kilichoonekana hapa ni kwamba Zimbabwe kuna mvumbuzi ambaye ameishia darasa, ameishia form 2, lakini ameweza kuvumbua injini ambayo haitumii mafuta wala haitumii umeme, inatumia tu mawimbi ya redio. Umesikilizia mwenyewe hapo jinsi gani ambapo rais wa nchi ameweza kusupport mvumbuzi huyu. Hivyo basi kwa nchi za Kiafrika sasa inaonekana kwamba watu wameshaanza kuamka na kuanza kujua kwamba wavumbuzi tulionao ni watu muhimu sana. Asante sana, usikose kusubscribe channel hii ili tuweze kukuletea habari zingine zaidi na zaidi. Kwa majina naitwa Paul Mgaya, asanteni sana.